Januari 3, 2020 haikuwa siku rahisi kwa mataifa ya Mashariki ya Kati, hasa kwa nchi za Irani na Iraq, baada ya Marekani kulipua msafara wa aliyekuwa kiongozi wa kijeshi wa majeshi ya Quds, Meja Jenerali Qasem Soleiman, na kusababisha vifo kadhaa kufuatia agizo la rais wa Marekani Donald Trump. Mauaji haya yalisababisha Wairan kujibu shambulio la hasira kwa kushambulia kambi za Wamarekani. Makombora kadhaa yaliyorushwa kutoka Iran yalilenga eneo la Erbil na El Asad magharibi mwa mji wa Baghdad nchini Iraq. Katika hali ya kuuawa kwa Jenerali Qasem Soleiman imekuwa ni furaha kwa baadhi ya vikosi vya kigaidi kama vile Islamic State IS. Mara mauaji hayo yalipotokea, muungano unaoongozwa na Marekani wenye kukabiliana na kundi la Islamic State ulisitisha operesheni zake nchini Iraq. Iran na vikosi ambavyo inaviunga mkono nchini Iraq wameapa kulipiza kisasi kwa mauaji ya Qasem Soleiman yaliyosababishwa na bomu lililorushwa kwa ndege isiyokuwa na rubani ya Marekani iliyolenga gari la Soleiman wakati linaondoka uwanja wa ndege wa Baghdad. Watu wengi wamemzungumza sana Qasem Soleiman, lakini kuna kiongozi wa jeshi la Iraq aliuawa kwenye msafara huo ambapo wengi hawamfahamu na wala hazungumzwi. Huyu anaitwa Jamal Jafar Mohamed Ali El Ibrahim, maarufu kama Abu Mahdi El Muhandis kama watu walivyozoea kumuita. Huyu alizaliwa Julai mosi mwaka 1954. Alikuwa ni mwanasiasa na kamanda wa jeshi nchini Iraq. Mpaka wakati umauti unamfika, alikuwa makamu kiongozi wa vikosi vya kijeshi vya Shia vya Popular Mobilization Committee PMF. Vikosi hivi vinatajwa kuwa na ushirikiano mkubwa na vikosi vya Quds na vimekuwa ni sehemu ya vikosi vya kijeshi vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Huyu alikuwa ni kamanda wa vikosi vya kijeshi vya Kishia vya Iraq vya Kataib Hezbollah na aliwahi kufanya kazi na vikosi vya Islamic Revolutionary Guards Corps IRGC kupingana na uongozi wa Saddam Hussein. Aliwahi kuhusishwa na matukio ya kigaidi hasa kwa matukio yake aliyokuwa akiyafanya nchini Kuwait kwa miaka 1980. Alihukumiwa kifo na mahakama ya Kuwait kwa kuhusika na mashambulio ya mabomu ya Kuwait ya mwaka 1983. Abu Mahdi El Muhandis alikuwa ni moja ya watu wanaotafutwa na Marekani kama magaidi. Muhandis aliuawa na droni za Marekani karibu na uwanja wa ndege wa Baghdad Januari 3, 2020, shambulio ambalo lilimuua Meja Jenerali wa Iran Qasem Soleiman. Jamal Jafar El Ibrahimi alizaliwa wilaya ya Abu al-Kasib, eneo la Basra Governorate nchini Iraq, kwa baba wa Kiiraq na mama wa Kiiran. Alimaliza masomo yake ya uhandisi mwaka 1977 na mwaka huo huo alijiunga na chama cha Kishia cha Dawa kilichokuwa kinaipinga serikali ya Baathist. Baada ya harakati za chama hicho, aliyekuwa rais wa Iraq Saddam Hussein alikifungia chama hicho na Jamal alikimbilia Ahvaz nchini Iran mwaka 1979, wakati ambao Iran walianzisha kempi ya mafunzo ya Wairaq ambao walikuwa hawakubaliani na Saddam Hussein. Wakati huo ndio alianza kufanya kazi na Iran Revolutionary Guards nchini Kuwait mwaka 1983 na kurudi tena Iran. Baadaye alihukumiwa kifo na serikali ya Kuwait huku akishindwa kumpata kwa sababu alikuwa uhamishoni nchini Iran. Aliendelea kuishi Iran. Alioa mwanamke wa Kiiran na alipewa uraia wa Iran. Baadaye alichaguliwa kuwa mshauri wa kijeshi wa vikosi vya Quds na alishauri mashambulizi ya kijeshi kupiga Iraq katika mji aliozaliwa wa Basra. Al-Muhandis alirejea Iraq kufuatia vikosi vya Marekani kuvamia Iraq mwaka 2003. Aliendelea kufanya kazi kama mshauri wa usalama kwa waziri mkuu wa kwanza wa Iraq Ibrahim El-Jafari. Alichaguliwa baadaye katika bunge la Iran kama mwakilishi wa chama cha Dawa, na baada ya Marekani kugundua alihusika na mashambulio ya Kuwait, alirudi tena Iran. Alirudi Iraq kufuatia kuondolewa kwa vikosi vya Marekani nchini Iraq Disemba 2011, kuongoza vikosi vya kijeshi vya Kataib Hezbollah na baadaye kuwa kiongozi mkuu msaidizi wa vikosi vya Popular Mobilization Forces PMF. Disemba 31, 2019, katibu mkuu kiongozi wa US Mike Pompeo alimtaja Muhandis kwa pamoja na Kais Khazali, Hadi al-Amir na Falih al-Fayyad kuwa walihusika na kushambulia ubalozi wa Marekani nchini Baghdad. Jumla ya watu 10 wanatajwa kuuawa katika msafara uliomuhusisha Meja Jenerali wa Iran Qasem Soleiman na kiongozi huyu wa PMF, Kamanda Abu Mahdi El Muhandis. Leo wacha nimalizie hapa.